Traders, karibuni katika video hii nyingine, and nimewapa muundo wa mfumo ambao nautumia, japokuwa sijawapa indicators ambazo nazitumia. And najua wengi wenu mnahangaika kutafuta indicators ambazo zitawasaidia in term of entries, exit na volume. So najua umekutana na indicator nyingi sana ambazo unahisi ni useless, na unaonaje leo tukazibadilisha tukazifanya kitu fulani ambacho kitafanya kazi. So kabla tujaendelea video hii, hakikisha umeangalia video ya trend indicator, which is one here, then hakikisha umeangalia video ya volume and MACD video and continuation trade video kabla tujaendelea kwenye video hii. Okay, katika video hii nitakuonesha ni kwa namna gani utaongeza moving average kwenye indicator yoyote ile, na nitakuonesha maajabu jinsi gani inavyofanya kazi. So moja kwa moja tuende kwenye chati yangu tukaone namna gani nafanya hivyo. So let's go here. Let's see. Okay, let's move this. Okay, tuko kwenye chart ya euro dollar daily chart, and this is a bar chart. So as I told you, nimekwambia kwamba kuna indicators ambazo uliona uliziweka kwa unazitest katika kipindi chako cha kutest indicators na ukaziona sio useful, lakini ni bora ukazihifadhi na kuna muda ambao utahitaji indicators hizo na muda huo ni sasa. So tutaenda kuweka indicators ambazo ni built in kwenye method yako, platform yako yoyote ile, na utaona ni namna gani ambavyo unaweza ukabadilisha na kufanya kitu ambacho unaweza kukitumia. So let's start. First of all, utaenda kwenye navigator yako, then tuanze na trend indicators. Tuchukue ipi? Tuchukue ipi hapa? Tunataka indicator ambayo ni line. Okay, let's put this. Hii ni trend indicators level. So let's add moving average kwenye hii indicator tuone kwa namna gani itafanya kazi. Hii ni trend indicator na ni just the basic settings ambao ni 20 period standard deviation. So let's put a moving average. Cha kufanya utaichukua, utaidrag moving average yako. So hiyo moving average utaidrag na utaiweka hapa, then utaenda hapa, itakuwa ni kwenye close, then utaenda kwenye first indicator data, kwa sababu ukiwa kwenye close itaonekana hapa kwenye chart ya price. Kwa utaweka hivi first indicator data itakuwa hapa chini, so utapiga okay. Okay, let's see. This is a ni indicator ambayo inaonyesha trend. So tumekuwa tukihangaika namna kutafuta indicator kwa ajili ya kupata interest. Unaweza kutumia hii. Let's see how it work. Let's start here. Okay, whatever, you can start. Let's start here. Let me close down. This was a sell signal, so sidhani kama inge hit stop loss yako, and this was a win till here. This was a buy signal hapa till here. So here this was sell, so this was a loss. Ilikuwa ni loss, kwa sikushauri uende kutumia, lakini kama ulikuwa ulipata indicator ambayo inafanya kazi vizuri, sasa ukiongezea hii moving average nadhani itafanya kazi vizuri zaidi. Unaweza kaona mwenyewe hapa. So this was a win till here. Sijui kama inge hit stop loss yako. I don't know, this was a win or loss. So si recommend ukatumia indicator, lakini na kuonesha ni kwa namna gani unaweza ukaongeza moving average kwenye indicator yoyote ile na ukabadilisha kitu kizuri kwenda kizuri zaidi.
Sio kibaya. Sijasema ukatumie tools kama hizi ambazo ni mbaya, ambazo let's say ukatumie CCI, sijui indicators ambazo ziko kwenye that dozen video, sirecommend ukatumia vitu kama hivyo. So hakikisha zile indicators ambazo umezipata ukaziona ni bora, lakini ukazi trash, unaweza ukazitumia tena kwa kuongeza moving average. So naonyesha mfano mwingine ili mpate kunielewa. So let's move on. Let's go to oscillators. Tuende kwenye oscillator tukaone tutapata indicator gani. Let's chukue hii checking money flow. Okay, I don't want to change settings, but tutaiacha kama ilivyo. Hii ni indicator ya zero cross, zero line cross. Kwa inapokuwa below means tunaenda short, na inapokuwa above our zero line tunaenda long. So let's say hapa was a long signal, this was a short signal. So hii indicator inafanya hizo, inafanya kazi hivyo. Okay, tuongeze moving average kwenye indicator kama hii ambayo si recommend ukaitumia. So let's add indicator hapa. Okay, simu zetu ziko sawa. Okay. Guys, kama mnakumbuka kwenye video ya continuation trades niliongea kwamba hii mistari miwili inapokuwa below ya mstari wa zero, then unasubiri i cross back, tunapata continuation trade. Kama hujaangalia video hiyo, nenda kaangalie. So tunasubiri mistari iwe chini ya zero line au above ya zero line, then kama ni above tunapata long continuation trades, na kama ni below ya zero line tunapata short continuation trade. So let's start here. Okay, hii iko above, so this was not a signal. Hatuchukui kwa sababu huu mstari mmoja ulikuwa above. Okay, tunasubiri cross, then cross down. This was a trade here, this was continuation, this was a profit. As you can see guys, unaweza kubadilisha kitu kibaya na kuwa kizuri. So see here, this candle here. Okay, pips 100. Okay, tunatafuta pips 100. So this was a trade. You wait here, this here. Okay, this was a win. Okay guys, unaweza mnajionea nyinyi kwa macho yenu here. Usijiulize kwa nini naacha maeneo kama haya. Nilisema kaangalia video ya continuation trade, hakikisha mistari yote inakuwa below, kama hapa yote iko below, then na cross up, then na cross down. Cross down unapata continuation trade kama ilivyo hivi. Guys, hii mnaona kwa macho yenu, na sio kama na recommend ukatumie soso indicator kama hizi indicators ambazo hazifanyi kazi vizuri. Nenda kachukua indicator ambayo wewe uko unaitumia na kaona inafanya kazi, so iweke, then ongeza EMA, E moving average, tweak settings, ona jinsi gani itafanya kazi. Una nafasi ya ushindi kuliko yule ambaye hajapata nafasi ya kuangalia video hii. So nionyeshe mfano mwingine hapa. Let's go on letters, tuende kwenye volume. So money flow index, let's see. Okay, how this plays. So let's add a moving average to it. Let's see if mfano nadhani haujaja akilini kidogo, let's kutumia mfano huu ili mnielewe vizuri. So let's put ADX, thanks. Tutumie ADX, nadhani utanielewa vizuri. Here, and then sitaji hizi dot line, so nitaziondoa. Put none, put none. So okay, and that's it. Then Hii ni volume indicator, nitaongezea moving average. Kwa wale ambao let's tweak settings. Kwa wale ambao hamjaangalia video ya volume indicator, naomba mkaangalie kwa sababu itakusaidia sana. So make sure unaangalia volume indicator video. Si recommend ukatumia indicator kama hii, lakini hii ni kwa ajili ya mfano tu, ili mradi uweze ukanielewa. So hii ni kwa ajili ya mfano tu. Okay, let's move on. Sasa what we do here kwamba tunasubiri huu mstari wa blue uwe above ya moving average yetu. Itatusaidia nini? Inatusaidia kwamba kutuambia kwamba kwenye market kuna volume. So indicator nzuri inatakiwa kuondoa sehemu kama hizi. Let's say hapa ili sikushauri kutumia ADX kwa sababu ni moja kati ya indicators ambazo ni dozen na haifanyi kazi inavyotakiwa, lakini najua kuna indicator ambayo umeipata ya volume na nadhani ina uzuri zaidi ya hii. So chukua indicator uliyotumia then ongezea moving average, nadhani itakusaidia. So indicator nzuri itakiwa kuondoa sehemu kama hizi hizi, and hapa ika kidogo, so nikuingiza hapa. So hii trend ilikupa kwamba kuna volume and kutoa hapa hamna volume kwenye market, hapa ika nani kidogo, so and that's it. Nenda ka tweak settings, una nafasi ya kufanya tweaking. That's why we use indicators here, kwa sababu tunafanya kile kitu ambacho tuna control. Kwenye swala la fedha, swala la fedha yangu, siwezi nikafanya kitu ambacho siwezi control, siwezi nikatumia vitu ambavyo sina uwezo navyo. So kitu ambacho unaweza kufanya wewe unavyotaka, that's cool, nenda katumie. You have indicators here na nakuonesha namna gani ya kuzitumia. Kwa nini usifanye kitu ambacho una control nacho, kitu ambacho una uwezo wa kukifanya? So this video ilikuwa na lengo la kuwaonesha ni kwa namna gani unaweza ukafanya indicator iliyo nzuri na kuwa nzuri zaidi. So indicators ambazo ulikuwa unaona zinafanya kazi lakini hazifanyi kazi kwa namna ambayo unahitaji, chukua indicator hiyo, weka moving average, then go with it. Why not? Nadhani guys mnafahamu cha kufanya. Go subscribe, bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na kila video inayokuja, and una nafasi ya kuuliza maswali. Nenda chini ya video hii, kuna upande wa comment, nimeweka discussion pale, nimeandika kwamba unaweza ukauliza maswali na nikakujibu kwa muda mfupi kadri niwezavyo. And I'm here for you. So weka effort yako kutafuta indicators ambazo zitakusaidia. Thanks.